Mkuu wa Mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko ameshuhudia hafla ya utiaji saini wa mkataba wa ujenzi wa majengo ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA Kampasi ya Mizengo Pinda yatakayojengwa kupitia mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi yaani HEET kwa gharama ya shilingi bilioni 17.5. Hafla hiyo imefanyika katika chuo hicho cha Sokoine kilichopo Halmashauri ya Mpimbwe wilaya ya Mlele, ambapo ametumia fursa hiyo kumtaka mkandarasi atakayepatiwa mradi huo kukamilisha kwa wakati.
Mkandarasi aliyepata kazi hii ana uwezo wa kuifanya kazi hii vizuri, lakini pia mshauri elekezi aliyepata kazi hii ana uwezo wa kusimamia kazi hii vizuri. Imani yangu na elekezo langu, hakikisheni kwamba kazi hii inakamilika katika muda uliopangwa na kwa ubora unaostahili na bila kuleta ubabaishaji, bila kuleta sababu na visingizio visivyokuwa na tija. Mimi nataka niwahakikishie tu Mheshimiwa Profesa Chibunda, nataka nikuhakikishie tu kwamba kuanzia sasa mimi nahamia hapa. Sio kwamba nahamisha makao makuu ya mkoa kuyaleta hapa Kibaoni, hapana. Maana yake ni kwamba tunakula sahani moja, kwa maana ya kuhakikisha mradi huu hatua kwa hatua tunausimamia kikamilifu ili uweze kukamilika kwa muda uliopangwa, lakini pia kuweza kukamilika katika ubora wa hali ya juu.
Awali akitoa taarifa ya mradi huo, makamu mkuu wa chuo Profesa Raphael Chibunda amesema kukamilika kwa mradi huo kutasaidia kwa kiasi kikubwa kuboresha mazingira ya kujifunzia na kuleta mageuzi makubwa katika utoaji wa elimu bora katika chuo hicho.
Mheshimiwa mgeni rasmi, chuo chetu ni moja kati ya taasisi za elimu za juu nchini zinazonufaika na mradi wa HEET. Mradi huu unafadhiliwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, na utekelezaji wake unafanywa kwa ushirikiano na Benki ya Dunia. Sisi wanasua tunajivunia sana kuwa sehemu ya utekelezaji wa mradi huu ambao utachangia katika kuimarisha uwezo wa chuo chetu katika kutoa elimu ya kisasa na inayoendana na mahitaji ya soko ya ajira nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia mradi huu chuo chetu kimetengewa dola za Kimarekani milioni 32 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 73.6. Kati ya fedha hizi shilingi bilioni 52.2 ni kwa ajili ya utekelezaji wa mradi katika campus za Morogoro na shilingi bilioni 18.4 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi katika campus hii ya Mizengo Pinda. Kupitia huu mradi, Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kitajenga jumla ya majengo 9 ambapo majengo mengine mawili ni haya yanayokuja kujengwa katika kampasi yetu ya Mizengo Pinda.
Kwa upande wao watekelezaji wa mradi huo, mkandarasi mkuu wa kampuni ya Till Construction Limited Ding Fubing pamoja na mshauri mwelekezi Linda Kasilima wameahidi kufanya kazi kulingana na makubaliano ya mkataba.
We signed the contract already. Now it's our responsibility to make sure the picture to come true. So we will work hard and make sure the quality is good, and we will finish it on time.
Tutasimamia kazi hii katika ubora unaokubalika na vile vile tutahakikisha tunamaliza mradi huu ndani ya muda wa mkataba ambao ni miezi 18.
Kwa upande wao wanafunzi wa chuo hicho wamesema kukamilika kwa mradi huo kutawanufaisha kimasomo.
Kwa majina naitwa Salma Mshamu Kajuja, ni naibu gavana wa kampasi ya Mizengo Pinda. Matarajio yangu mimi kama mwanafunzi wa hapa ambaye nimekwisha kuona kuona mazingira tayari, matarajio yangu hapa ni kwamba wanafunzi wengi wataongezeka na pia kutakuwa na ukuaji wa uchumi ambao utasaidia wanafunzi na wananchi kwa ujumla kuishi vizuri, na pia wanafunzi wawe comfortable kwa ajili ya masomo, pamoja na kwa sababu majengo yataongezeka kwa ajili ya hostel, kwa ajili ya madarasa, wanafunzi wengi wataongezeka na pia wataishi vizuri.
Jina naitwa Mahewa Naftal, ni gavana wa serikali ya wanafunzi ndaki ya Mizengo Pinda Campus. Tunashauri wananchi wa kijiji cha Kibaoni waweze kuwekeza kwenye ujenzi wa nyumba, kuwekeza kwenye huduma mbalimbali kama za vyakula, huduma mbalimbali kama za loji kwa ajili ya kupokea wageni wengi ambao watakuwepo kuanzia kwenye mradi pamoja na ongezeko la wanafunzi katika ndaki yetu ya Mizengo Pinda.
Mimi ni Swau Mkatambo.